أحسن الأخلاق مالك يوم الطلاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها للحظة الفراق والتفاف الساق بالساق، وإلى الله المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلوا عليه الله ربنا ثم سلم، وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين. فيا إخوة الإيمان، إن الله تبارك وتعالى لما خلق البشر صرح بالمهمة التي كلفت بها البشرية كما سبق الإشارة إليه، فقال الله تبارك وتعالى مخاطبا لملائكته: إني جاعل في الأرض خليفة. والله تبارك وتعالى أراد للإنسان أن يكون خليفة في أرضه يدير أمورها ويحفظ فيها الأمن والاستقرار في دائرة مرسومة لها من قبل الله تبارك وتعالى وبهدي محمد صلى الله عليه وسلم. والله تبارك وتعالى هو خير مرب كما قال: الحمد لله رب العالمين. والنبي صلى الله عليه وسلم هو خير مرشد، فمن اتخذ الهداية من خير القرآن فقد ضل، ومن رأى مرشدا خير رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد هلك. عباد الله، watukufu wa Islam wa maeneo ya Maweni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ummata la ilaha illa Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu aliweka wazi mbele ya malaika kwa kuwaita malaika na kuambia inni ja'ilun fil ardhi khalifa, Mola ambaye kwamba ni mbora wa kuabudu, Mola ambaye kwamba ni mbora wa kuumba, khairu murabbin. Lakini Allah tabaraka wa taala awaita malaika kwa kuambia neno moja. Neno kama hili mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji twaishi nalo kinamna gani? Allah tabaraka wa taala awaambia malaika inni ja'ilun fil ardhi khalifa, nataka kumpeleka kiongozi ardhini. Kiongozi mwenyewe si kiongozi ambaye kwamba atakuwa na vyama vya demokrasia ama vyama vinginevyo vyovyote, la wa alfila. Ni kiongozi ambaye kwamba atamrisha mema yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala na atakataza kila lile ambalo kwamba la muudhi Allah tabaraka wa taala. Kiongozi mwenyewe ni mimi na wewe, bali kiongozi mwenyewe ni baba na mama. Lakini Allah tabaraka wa taala ajibiwa na malaika ikiwa sio lugha ya ufidhuli kama wafidhuli baadhi na sisi leo. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah, wampeleka kiongozi unayemtabiri ni kiongozi ardhini ambaye kwamba atakwenda kumwaga damu na alete ufisadi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Iangalie lugha ya malaika, ndiyo leo tunayoishi nayo ama tuko kinyume nayo? Illa man rahimallah. Lakini Allah tabaraka wa taala awaambia malaika inni a'lamu ma la ta'lamun, ikiwa ni mtihani suala zima la mwanadamu kuletwa kwenye mgongo wa ardhi.
Mwanadamu ambaye ni kiongozi wa Allah tabaraka wa taala, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lakini kiongozi huyu ambaye kwamba amesadikisha neno la Allah tabaraka wa taala, akasadikisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, yuishi na uongozi aliopewa na Allah tabaraka wa taala? Mmoja. Muangalie kila Muislamu, na wewe ujipige darubini na mimi nijipige darubini ya kwamba je, sisi twaingia kwenye viongozi vya Allah tabaraka wa taala kwa machafu ambayo kwamba leo yameenea ya ndugu zetu wadogo, machafu leo yameenea kwenye mgongo huu wa ardhi ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Uko wapi uongozi wa Allah aliotupatia mimi na wewe? Alafu turudi tuangalie maisha ambayo kwamba twaishi leo na Allah tabaraka wa taala aliyekukusudia wewe kuwa khalifa. Ahibati fillah, hakuna umma ambao kwamba, bali hakuna dini leo ambaye kwamba yaishi katika maisha duni, yaishi katika maisha ya udhaifu kama maisha ya Waislamu. Vipi leo Waislamu walifika hapo? Ni pale Allah tabaraka wa taala alipomwambia Muislamu ya kwamba wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat, ahadi ya Allah tabaraka wa taala kwa yule aliyekuwa na imanu billah na akawa na matendo mema. Imanu billah tukaweza kufahamu ya kwamba ni kuvaa kanzu na kuvaa kofia, kuingia msikitini kusali. La wa alfi la. Jaa rajulan ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah mal iman, mjumbe wa Allah, we mtu atakapokuwa na imani ama mtu akitafuta imani ni mpaka afanye nini na nini? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu bwana kama huyu, husnul khuluq, inna makarim al-akhlaq ruknun min arkani al-islam al-azim, hakika ya makarim al-akhlaq, tabia njema ni moja miongoni mwa nguzo za Kiislamu zilizoko. Alladhi la yatimu imani almuslim biduni, kiasi ya kwamba imani ya Muislamu haiwezi kukamilika mpaka awe na makarim al-akhlaq, tabia njema. Ndiyo kama anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah mal iman, qala husnul khulqi. Mjumbe wa Allah, we nifanye nini mpaka nijitambue ya kwamba mimi niko na imanu billah? Na hapa Allah tabaraka wa taala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat, anatoa ahadi Allah kwa yule aliyemwamini na aliyo na matendo mema. Hatuwezi kuwa na matendo mema isipokuwa tutangulize imani billah. Tabia zetu vijana wa Kiislamu ziko katika hali gani? Ikiwa leo sisi ndio matiktokers, ikiwa leo sisi hatupumui kwa sababu ya TikTok, lakini uTikTok wetu ulipitia kwa viongozi wetu ambaye ni baba yetu na mama yetu na ndugu zetu wakubwa. Kijana wako wa kike ama wa kiume, ndugu yako mdogo wa kike ama wa kiume, yoishi namna gani katika social media? Yaongea na kina nani kwenye social media? Yafanya nini kwenye social media? Je, hal anta musta'idun liliqa'i malik? Uko tayari kukutana na Allah kwa min ajili ya mtoto wako na wewe ni kiongozi? Isisubiriwe mpaka mashule yafungwe. Baada ya mashule kufungwa, manabiri ikawa zinazungumza vijana wa Kiislamu, madrasa na kadha na kadha. La wa alfi la, si mwalimu wa madrasa peke yake anayefaa kuwalea watoto wetu na kutufunzia watoto wetu. Hata mimi na wewe baba na mama nyumbani ndio min babi aula. Ahibati fillah, Allah akaendelea kusema la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, mtaweza kukita mizizi ya kuongoza enyi Waislamu katika mgongo huu wa ardhi kama waliowatangulieni. Muangalie Muadh, muangalie Saad, wote hawa waliweza kusimama katika misimamo ya kumfurahisha Allah tabaraka wa taala na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa namba za masahaba walikuwa ni vijana wadogo ambao kwamba waliishika dini ya Allah tabaraka wa taala mpaka Allah kuwaridhia, radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Je, mimi na wewe tunaridhiwa kwa Allah na tabia zetu leo? Je, sisi vijana wa leo youngsters katika mji wa Malindi, Tutakuwa na sura gani mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa tabia ambazo tulizo nazo mbele ya viongozi wetu ambaye ni baba zetu na mama zetu? Ikawa leo tumeichukua suala zima la madrasa ni umagharibi, linalokuja kutoka magharibi ndilo tutakaloishi nalo, lakini aliloliamrisha Allah tabaraka wa taala na Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuna haja nalo. Shule imefungwa hivi karibuni, lakini kila mzazi leo amsukuma mwanawe madrasa kama kwamba ustadhi wa kufundisha alifu na b na t ndio ambaye kwamba ni mwenye kumlea mtoto wako na kumfundisha tarbia mtoto wako. La wa alfi la, la wa alfi la, min babi aula wewe mzazi baba na wewe mzazi mama. Lakini ndugu zangu katika imani, leo tumekosa umakini. Amani katika ardhi ni kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ni kule kwamba hatujamwamini Allah na hatujakuwa na matendo mazuri yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Ahibati fillah, ewe mzazi baba, ewe mzazi mama, ikiwa ndiyo kiongozi wa watoto wako, uwe na mmoja uwe na 11, itakuwaje kwenye siku ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala tanadi kwa kuzungumza kwa kusema waqifuhum innahum mas'ulun, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishe hao, hakika wako na masala wanatakikaniwa wajibu, ambaye ni kiongozi mzazi baba na mzazi mama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Ahibati fillah, sote ni wachungaji na sote tutakwenda kuulizwa kwa yale tuliyopewa, tuyachunguze. Tuyachunge kwa min ajili gani? Tuyachunge kwa min ajili ya kufaulu kesho siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ni Muislamu gani leo Malindi, nikiwemo mimi na kila mmoja wetu, anaweza kujipiga kifua akisema kwamba moyo wangu umesalimika? Umesalimika na makarim al-akhlaqi kwanza mimi, umesalimika na makarim al-akhlaqi kwa mke wangu, umesalimika na makarim al-akhlaqi kwa watoto wangu. Ni mzazi gani? Awe mzazi baba awe mzazi mama. Lakini wallahi hakuna mtu ambaye kwamba ataepuka na masala ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala atayauliza siku ya Kiyama. Si kwa holiday peke yake, bali hata siku ambazo kwamba shule zipo wazi, umeweza kuifadhili vipi elimu ya kumjua Mola wako, elimu ya madrasa? Ahibati fillah, kiongozi baba na kiongozi mama ambaye kwamba leo tumeweza kukaa kando na malezi ya watoto wetu, tukaweza kuacha umagharibi, ukaweza kuchukua fursa hii ya kuwalea watoto wetu. Ningelipendelea kuchukua nafasi hii kwa kuwashtua kila yule ambaye kwamba ako na moyo wa Malindi hii na kuitaka Malindi irudi kuwa safi. Hivi munayo habari ya kwamba Malindi kuna kwenda kufunguliwa Bible school? Munayo habari hiyo? La wa alfila. Yuko Mcanadian hivi karibuni alikuwa Nairobi, akazunguka maeneo ya Kajiado yote kwa jumla, lakini mwisho wake ndugu zangu katika iman anazungumza ya kwamba mimi naenda Kilifi County, hasatan kwenye mji wa Malindi, naenda kufungua Bible school. Na lengo la kufungua Bible school, naenda kufungua Bible school kwa sababu Malindi ndiyo chimbuko la sunna. Mkennedy anazungumza lugha kama hii, mnayo habari hii? Lakini wa Malindi tuko wapi na dini ya Allah tabaraka wa taala? Malindi tuko wapi na ukhalifa aliyotupatia Allah tabaraka wa taala kwa kumwambia kila ambaye kwamba ni malaikatur rahman, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tukajifunga na masajid, tukaleta siasa kwenye masajid za Allah tabaraka wa taala, hasatan Malindi, na tukasahau da'wa ya kufanya nje ya misikiti kusema la ilaha illa Allah tuflihun. Hapa kuna duati wengi mnaniangalia na tulabul ilm, anyoshe mkono mmoja na wala khutba yako itakuwa haijavunjika. Nyosha mkono ya kwamba ulitoka kwenye street ukasema qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Anyoshe mkono mmoja. None. Ikiwa bado sisi hatujafanya da'wa ya kuambia Mayahudi na Manasara walioko nje qulu la ilaha illa Allah tuflihun, uongozi wetu tuliopewa na Allah tabaraka wa taala uko wapi?
Ikiwa bado hatujaifanya da'wa kama hii, ni siasa nyingi na lugha nyingi na kujipendekeza sana kwenye msikiti. Lakini nataka kukuuliza suala moja, na nasaha hii nilitoa sana Sahil kwa wale ambao kwamba tuko nao Sahil kila nikialikwa, ni kwamba naiuliza suala kwa kila mmoja: hal law jaaka al-yawma malakul maut hal anta musta'idun liliqa'i al-malik? أرجوك أسألك بالله تفكر في قول هذا وتدبر واعلم بأن أقرب غائب ننتظره جميعا هو الموت. ولا أعلم حقيقة ثابتة مطلقة قد تناسيناها كالموت وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Si mzazi wetu, si kijana mwenzetu, si mke kwenye jamii yetu, si mwanamume kama sisi tulivyo wanaume. Ni wengi sana linapozungumzwa suala la mauti, kila mmoja huichukua roho yake akaipeleka mahali akaificha, kwa kuwa tuogopa kufa. Lakini naiuliza suala ya kwamba hal law jaaka al-yawma malakul maut hal anta musta'idun liliqa'i al-malik? Lau sasa hivi malakul maut amenijia mimi, niko juu la mimbar, na malakul maut amepewa viza yangu ya kwamba huyo khatibu asifike hata jalsatul istiraha, mchukue roho yake. Nimetoka bara, nimekuja Malindi, nimekuja Malindi, mmekuja kunishika kwa mikono mkanizika. Je, nimejiandaa vipi kuonana na Allah tabarak wa taala? Je, dawa yangu ninayoifanya ni kwa min ajili ya Muislamu mwenzangu na asiyekuwa Muislamu kumuingiza katika dini, ama dawa yangu ni useleb famous? Je, dawa yangu ni kuwa kiongozi wa Allah tabaraka wa taala kama alivyoaridhia mbele ya malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa? Nataka kumpeleka kiongozi ardhini, kiongozi ambaye alitabiriwa na malaika kabla hajaja, ambaye ni mimi na wewe. Ya Allah, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wataka kumjalia ambaye kwamba atakwenda kupeleka ufisadi na akamwaga damu. Leo tumeleta mafsada, hatujaleta illa man rahimallah, illa man rahimallah. Imefika wakati Muislamu na Muislamu, qadamu biqadam, Allahu akbar, shoulder to shoulder. Lakini ndani ya roho yako naungulika wewe ya kwamba huyu muradi amesimama vipi hapa kwangu? La haula wala quwwata illa billah. Hadha huwa awaqi'una alhal, ndivyo tunavyochukiana leo. Sisi kweli ni viongozi wa Allah? Mujtamaa wetu wa Malindi umezorota, bado sisi tunaangaliana, bado sisi tunatupiana pumba na maneno na. Ndugu zangu katika imani, kiongozi ni baba, kiongozi ni mama, kiongozi ni kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Wewe kiongozi ambaye Allah amekuchagua kuja ardhini kuifikisha kalimatu la ilaha illa Allah, muangalie Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam, namna alivyowalea watoto wake katika suala zima la adabu ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut, haukuwepo Muhammad wewe wakati mauti yamemfikia Nabii Allah Yaqub, idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, alipowaambia watoto wake anawakusanya huku akiwauliza suala moja ya kwamba mutaabudu nini baada ya mimi kuondoka? Ni mzazi gani mimi na wewe ambaye kwamba tumewakusanya watoto wetu na tukawauliza suala kama hii ambayo kwamba siku ya Kiyama ni suala mzuri kwa kila yule aliyeifanyia kazi ulimwenguni, na ni suala ngumu kwa kila yule ambaye kwamba ameitenga ardhini. Lakini watoto wa Nabii Allah Yaqub walilelewa kwenye maadili ya dini, maadili ambayo mji wa Malindi tumetengamana nayo. Wanamjibu baba yao kwa kusema naabudu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika Ibrahim, na Mola wa babako Ibrahim, wa Ismail, na Mola wa Ismail, wa Ishaq, na Mola wa Ishaq, ilahan wahidan, Mungu mmoja peke yake, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwenye itikadi hiyo ni Waislamu. Ahibati fillah, jiulize lini utakwenda kuanza program kama hii aliyokuwa Nabii Allah Yaqub kama kiongozi wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa leo tunatafuta sababu gani mujtamaa wa Malindi kuharibika na kuzorota kwa vijana kama sisi, si kweli kwa kila dai ambaye ni kijana mwenzangu anapanda kwenye any mimbar Malindi hii ana furaha akimwona kijana mwenzake aliyesoma naye shule ama madrasa yuko kwenye migokaa ama yupo kwenye bangi. Si kila dai ama sio kila tulabu ilmi ambaye leo anafanya da'wa ila Allah Malindi hii akimwona ndugu yake aliyosoma naye basi yofurahi akisema mimi la wal fila. Na imani kila mmoja wenu anaungulika. Lakini suala ni moja, ilikuwaje mpaka leo Malindi kafika hapa? Moja miongoni mwa sababu za Malindi leo kuzorota kwa vijana wenzi wetu ni kule kwamba wazazi wetu wengi hamukutuombea dua. Ndio kijana leo akaweza kuharibika kwenye mgongo huu wa ardhi. Wewe baba ambaye ni khalifa fil ardhi, ni kiongozi wa Allah tabaraka wa taala ardhini, moja miongoni mwa sababu za kuzorota mujtamaa wa Kiislamu hasatan katika shababul muslimin fi hadha albalad ni kule kwamba tuliweza kuoa, na baada ya kuoa usiku wa kwanza kabisa, usiku wa kwanza kabisa ndio tulifeli. Bali sio kwenye usiku wa kwanza, hata kumtafutia yule kijana wangu na wako mama, hatukuweza kumtafutia mama mzuri. Mwanzo tulianza maisha love you love me come we stay. Babangu na babako akaridhia maisha yale, huku akisema basi simuoane tustiri mara moja. Hajaangaliwa mama kama huyu atakuja kuzaa mtoto ama watoto baada ya miaka 20, ikiwa watoto kama wale hawakujengwa kwa usra. Ndio hii machafuzi ya Malindi. Madawa ya kulevya akaweza kuenea, usagaji ukaweza kuenea, ubasha na ushoga ukaweza kuenea. Lakini katika manabiri ya Malindi akizungumza, si ajabu na hapa mkapigiwa simu kaambiwa mwana Shafi msimpe tena. Ipo mpaka baadhi ya misikiti Malindi hii nilipewa na karatasi kutia saini katika mwezi wa Ramadhani, nisitoe tena khutba. Kaambia lete shika, tutaulizana kesho siku ya Kiyama. Lakini je, wewe kunipatia mimi karatasi nitie saini nisitoe tena khutba hapo, na nikijaribu hata kalima utanipeleka ndani? Umeuangalia usra ulivyo? Wewe ni kiongozi wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa umeshindwa kumwombea dua mwanao, umeshindwa kuileta kila njia aliyoileta Nabii Allah, lakini mpaka yule mwenye kuwahadharisha umma pia unamkataza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kila mwenye kuoa anapokwenda kupiga mechi ya Manchester na Arsenal, na kuna watoto wadogo, sitaki kuongea huko, amfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwenye kupiga mechi hii ya Manchester na Arsenal aseme bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitani ma razaqtana. Tumeshafahamu. Wataka kumwingilia mkeo ikiwa ambaye hajafahamu, ilete dua hii, Allah bismillah, naanza kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Allahumma jannibna shaitan, ewe Allah nikinge mimi na shaitan. Wajannibna shaitan, tukinge mimi na mke wangu na shaitan. Wajannib shaitan ma razaqtana, na unihifadhie kile utakachoturuzuku, ikiwa ni mwana wa kike ama wa kiume. Ikiwa una mwana mmoja ama 11, ni wangapi kabla ya wewe kuwatafuta wale watoto ulianza bismillahi Allahumma jannib shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana? Ndio huu uchafu ulioko Malindi, ndio hii balaa iliyoko Malindi. Tuache hapo. Ni wazazi wangapi leo katika ndimi zao wamerutubika na laana za kuwalaani watoto wao? Tutaraji nini katika mujtamaa wa Malindi? Lakini lugha itakuja kwamba madrasa hii haisomeshi vizuri, lakini ni majumbani mwana kadhaa na kadhaa zimeenea chungu mzima. Nabii Allah Zakaria, Allah amemnyima mtoto ama watoto kwa mtihani, na akiangalia uzee umemvamia, akiangalia mkewe ni tasa hazai, anaangalia mujtama ulivyo nao ni Mayahudi na Manasara, anamwelekea Allah tabaraka wa taala kwa hofu na kite, akimwambia wa inni khiftu, nachelea huko nyumani, lau nitaondoka ya Allah tabaraka wa taala, umma wenyewe wakati mimi niko hai haumlei Allah ama haumlinganii Allah inavyotakikaniwa. Leo nikiondoka hali itakuwa namna gani? Wa mraati aqira, na mke wangu ni tasa. Fahabli min ladunka waliya. Hajakata tamaa Nabii Allah Zakaria, anamwomba Allah tabaraka wa taala kwa kumwambia Allah tabaraka wa taala, nipe kilicho kizazi bora, mwana mwema. Hajakata tamaa na mkewe kuwa tasa, bali anamlingania Allah tabaraka wa taala, fahabli, nijalie mimi ya Allah, min ladunka, mwana ambaye ni mwema, lakini si mwema tu ya Allah, yarithuni wa yarithu min al Yaqub waj'alhu rabbi radhiya, ambaye atairithi kazi yangu hii ya da'wa. Na babu yake Yaqub. Ni mzazi gani leo alimwombea mwanawe lugha ya namna hii? Tusubiri Novemba na Disemba tumwambie khatibu ya kwamba tena usisahau shule zimefungwa, tuwahimize watoto madrasa. Musilete madrasa, musilete madrasa, wala msiwaheshimu walimu wa madrasa. Lakini jiulize siku ya Kiyama hali itakuwa namna gani? Jiulize katika mujtamaa wa Malindi, miongoni mwa wale walioinukisha Malindi, je, ni mwanangu na mwanao? Je, ni ndugu yangu mdogo na ndugu yako? Napenda kuambieni neno moja ndugu zangu katika imani. Laqad hadana Allahu ila dini al-Islam. Laqad hadana Allahu ila dini al-Islam. Wallahi wa uqsimu bi rabbil Kaaba, ni muongozo wa hali ya juu wa thamani kule kwamba Allah ametujalia mimi na wewe ni Waislamu. Kwa sababu gani? Dinu tasamuh. Sikizeni, dini ya Uislamu ni dini ya kusameheana. Wa dinu al-ukhuwa wat-tarabuti, na ni dini ya undugu na ufungamano. Wal wahda, na umoja, kama amarana Allahu azza wa jalla, kama Allah tabaraka wa taala alivyotuamrisha katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba ya Allah tabaraka wa taala nyote kwa jumla, wala tafarraqu, na msitengamane. Leo kama kuna dini ya kutengana, yaongoza kutengana ni Waislamu, illa wa rahimallah. Uko wapi uongozi wetu leo? Uongozi ambao Allah auweka mbele ya viumbe bora malaika kwa kuambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Uongozi wenyewe ni mimi na wewe, tuambiana mimi na wewe kufa kutozikana, wala haula wala quwwata illa billah. Uongozi wenyewe ni mimi na wewe kupigana kampeni, huyu simpatie mimbar, huyu mpatie mimbar, wala haula wala quwwata illa billah. Uongozi wenyewe ni mimi na wewe, usifatane na ule mwanashafii tabia yake amri kadha kadha, wala haula wala quwwata illa billah. Walau tamassakna bita'limi hadha ad-din, walau tamassakna bita'limi hadha ad-din, lau tutashikamana na maalumati ya dini yetu ya Kiislamu, lama kunna bihadha alwahni wadhaf, hatutakuwa katika udhaifu huu na unyonge huu tulionao leo mji wa Malindi. Inna hala ummatina alislamiyya fi hadha albalad halan yurtha lahum, hakika ya hali ya umma wetu wa Kiislamu hapa Malindi ni hali ambayo kwamba yafaa ipewe mkono wa ta'zia kama imefiwa. Kwa sababu gani? Ikiwa leo hatuweki sawa na hatuongozani, ikiwa sisi ni viongozi vya Allah, shababun yudhbahu bilmukhaddirati, vijana leo waliweza kuchinjwa na madawa ya kulevya, na vijana kama hawa wengineo wameingia katika baharu zawaji, ikawa wanamamalizika na kupuputika kama kope. Wanisaun turmalu, na mabibi zao wakabaki kuwa wajane. Wa atfalun tuyattamu, na watoto wa vijana kama hawa wa Kiislamu watoto wao wakabaki kuwa mayatima. Washuyukhun tasrahu, na wazee wakabaki kila wakati wakipiga kelele kwa kusema Malindi hatuna tena vijana. Ukipita pale Malindi district umeona usuko na mate, ukiingia mitaani wengine vipanga, ukiingia kule wengine huuza migoka, paka wanawake Malindi hii huuza migoka na amejifunga ushungi. Salul malayina min abnai ummatina, kila mmoja akitoka hapa, kwa wale walio na tabia ya umbea, tusitoke kuzungumza mwanashafila. Salul malayina min abnai ummatina, tutokeni nje tukiuliza mamilioni ya umma wetu wa Kiislamu leo Malindi, namna hali wanayoishi nayo, wanasoma kinamna gani shule na madrasa, mavazi yao ni kinamna gani, mahusiano yao ni kinamna gani, ibada yao ni kinamna gani, kumpwekesha Allah wanampwekesha Allah kinamna gani. Hali yetu ya Malindi leo ilivyo, asbahat kalhijara bal hiya ashaddu qaswa, tumepambaukiwa kama na ugumu wa mawe katika mioyo yetu, bali afadhali hata mawe ni mepesi kuliko mioyo yetu baadhuna katika mji huu wa Malindi. Mpaka lini tutakumbukwa sisi kama tulivyokumbukwa mwanzo? Sunna ilivyoenea Malindi, da'wa ilivyoenea Malindi, leo viongozi wako wapi kuizungumza da'wa? Ahibati fillah, ikiwa leo twakata tamaa na wana wetu na ndugu zetu wadogo, bali ikiwa leo twakata tamaa na Waislamu wenzi wetu, Allah tabaraka wa taala alimtuma Mtume Muhammad Taif, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukata tamaa Taif na yaliyompata Taif. Mimi na wewe bado hatujapatwa, bado. Mimi nasema sijaona dai Malindi hii wala tulabu ilmi Malindi hii amepatwa na mitihani ya dawa, bado hatujapatwa. Hii kukatazana na mamimbar na kurushiana, bado hatujapata misukosuko. Lakini muangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mmoja miongoni mwa wale waliojumlishwa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumpeleka kiongozi ardhini. Muangalieni kiongozi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaingia kwenye mji wa Taif, anapambana na ndugu watatu, Abdu Yalaili ibn Amr na Mas'ud ibn Amr na Habib ama Hubayb ibn Amr, ikhwatun thalatha. Anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Aeneza neno la tauhid, ambaye ni wachache katika sisi kuizingatia tauhidi, kuieneza. Lau tungeliweza kuieneza tauhidi kwa wingi, mujtamaa wetu leo wa Malindi ungelikuwa safi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni kiongozi wa Allah asiyekata tamaa, anaieneza tauhidi katika mji wa Taif, na huku wale waliokuwa wanaambiwa la ilaha illa Allah tuflihun walikuwa ni waovu mno. Hawa wakikata wamekata katika maneno yao, wakisema yes ni yes na no ni no. Wewe Muhammad unatuambia nini? Wa mundhu mata ansara nabiyya mithlaka la tamliku walau baita. Kuanzia lini kiongozi wa Allah tabaraka wa taala, mtume wa Allah tabaraka wa taala akawa mwanaadam kama wewe ambaye kwamba hata nyumba huna? Una maisha gani kama yetu? Unakuja kutuambia nini la ilaha illa Allah tuflihun? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kukata tamaa. Anamwambia basi kama mumekataa la ilaha illa Allah tuflihun, iwe siri mimi na nyinyi. Kwa uovu hawa mabwana waliokusanya wahuni na watoto wadogo wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe. Yudhrabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilhijara bisababi an yaqulu li ahli Taif qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Apigwa mawe Rasulullah kwa sababu gani? Ameiba ngamia wa watu? La wa alfi la. Amefanya uhalifu gani? Hakufanya. Ni kule kuambia watu wa Taif, sema Mungu ni mmoja utafaulu. Lakini aliposhambuliwa na mawe, alipokimbia 2 miles, Rasulullah anavujwa na damu, anafika mahali ananyosha mkono yake akimwambia Allah, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnasi ila akhir ad-du'a, ila man thaqiluni ya Allah, ila ba'idin yatajahamuni. Lakini kwa lugha hizi za masikitiko akimwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma, ewe Mola wangu, ilaika ashku dha'fa quwwati, kwako wewe ndio nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na uchache wa maarifa yangu. Unanielekeza kwa nani ya Allah? Wanielekeza kwa hawa mabwana ambao kwamba ni sharpshooter wa mawe na kejeli nilizopata kuanzia Makka mpaka hapa kufika, lakini yote yaliyonifika ya Rasulullah, in lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa huna hasira na mimi ya Allah kwa mitihani iliyonifika Taif, sijali ya Allah. Subhanallah. Ewe da'iyan ila Allah fi hadha albalad, usikate tamaa. Wewe ni kiongozi wa Allah tabaraka wa taala. Mujtamaa wetu leo umezorota, wacheni siasa. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya dua hii. Ipo riwaya inasema Mtume alikwenda peke yake, na ipo riwaya inasema Mtume alikwenda na Zaid bin Harith. Lakini Mtume kumaliza dua na Allah tabaraka wa taala anamtuma Jibril, inzila ila rasulillah, teremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam upesi na ukamsikilize anayotaka, umpatie hizi ikhtirahat. Wakitaka watu wa Taif waangushiwe majabali, faalt. Na Jibril anaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau watataka kutumia upepo tutawatumia sasa hivi, lau wageuze kijiji cha Taif kigeuzwe mara moja. Ikhtirahatin thalatha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi miongoni mwa viongozi waliokuwa bora, waliotaka kila ambaye kwamba ni ummati Muhammad wasonge mbele na wasimame mbele ya Allah wahukumiwe mazuri.
Amwambia Jibril alayhi salatu wassalam, arju llaha an yukhrija min aslabihim man yatawalla, ay man ya'budu llaha tabaraka wa taala. Hapana, usifanye moja miongoni mwa hizi adhabu. Nataraji kwenye migongo yao watatoka wana wema ambao kwamba watampwekesha Allah tabaraka wa taala. Twazingatia nini na Bible school hapa kwa watoto wetu na mujtamaa kwa jumla? Lakini Jibril anasikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huku akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam na tazkia iliyo bora, laqad sadaka man sammaka raufur rahim, kasema kweli yule aliyekusifu una sifa ya kusamehe na sifa ya huruma ya upole. Allahu akbar. Leo sisi hatuna huruma, ukinishambulia mimi nitakushambulia, ukinifukuza kwenye msikiti wako ndio ishatangaza sira la wa alfi la, hata Mtume alifukuzwa. Kitu muhimu leo tutoke hapa, kila mmoja azingatie mwanawe wa kike na wa kiume, nduguye wa kike na wa kiume, na mwana wa mwenzake na ndugu wa mwenzake, namna gani tutaweza kuongozana katika mujtamaa wetu wa Malindi, kwa sababu wallahi tutakuja kuulizwa na Allah siku ya Kiyama, kwenye siku ambayo kwamba Allah tabaraka watasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishwe, wako na maswala ya kujibu. Tuko tayari kujibu? Ahibati fillah, tuko tayari kujibu? Mimi na wewe ni kiongozi, kwa yale Allah aliyotupatia kuyaongoza, bila shaka tuyaongoze kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala, ili siku ya Kiyama tusende tukauma vidole vyetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukru lillahi shukran shukra. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi masabihu al-ghurar. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inna Allaha ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudusi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqadri al-mustafa wa ta'dhimah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرضيه عن ربه تبارك وتعالى: يا عباده إنما هي أعمالكم أوصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه، والقيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني. ورضي اللهم عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي العصر الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية العشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا وأحسن أمورنا ويسر منقلبنا وأيدنا بروح منك وفقنا لما تحب وترضى وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخر. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد.